Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Nafundisha mwangaza na Roho Mtakatifu. Naomba unielewe sana. Na hii mara zote mnajikuta mnafeli mitihani kwa sababu mnapuuza kila ambacho Mungu ameshakiweka ndani mwenu. Au unasema sina akili. Hapana. Mtoto mdogo huyu anayenyonya hana hata meno. He has mind. Ili ujue Mungu ametuumba wakamilifu. Naomba usome Luka sura ile ya 24 mstari wa 49. Na maneno machache hapa ya kusema na wewe. Nitakupa kidogo uweze kuona. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Naomba usome kwa sauti ulifika. Luka 24 mstari ule wa 49. Soma.
Biblia inasema, natazama nawaletea juu yenu.
Endelea kusoma tu.
Tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
Ndio.
Lakini kaeni.
Ndio. Wewe umeshindwa. Endelea basi, kuna mmoja ameshindwa huku. Endelea.
Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini
Na wewe umeshindwa.
hata mvikwe uwezo utokao.
Basi bwana huyu kwa ameshindwa. Ongea bwana, pigeni makofi, amesoma vizuri. Nini? Tazama nawaletea ahadi ya Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaongea na mtu aliye na mwili, aliye na roho na aliye na nafsi. Sema amina kwa Mungu aliye hai. Anasema nawaletea ahadi ya Baba. Katarawasiko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawaletea ahadi ya Baba. Oh. It's not a fake promise. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ahadi ya kweli, ahadi inayotimilika, ahadi ya uhalisia. Haleluya. Watakuahidi wanadamu, lakini kuna mmoja tu ambaye hatakuangusha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu watakuahidi ahadi zote, lakini tunaye mmoja tu, yeye akitoa ahadi, ahadi yake sio fake. Haleluya. Wa. That is the Holy Spirit. Sema amina. Lakini yeye, tazama, nawaletea ahadi ya Baba. Baba na ahadi isiyokuwa na mashaka. Ana ahadi ambayo isiyopitwa na wakati. Nyakati zote ahadi zake zinatimilika. Haleluya. Yesu anajivunia baba yake. You know, but Yesu anajivunia baba yake. Anasema nawaletea ahadi ya Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, nikifika hapo, you know, the Spirit is a promise to us. Roho Mtakatifu ni ahadi yetu sisi. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ye. Sema amen. Nawaletea ahadi ya Baba. He is proud of his father. Yaani yeye anamfurahia baba yake na ahadi zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani tazama, you know, ya karabasa. You don't have, yani in that time you don't have. Yani muda ule hana, lakini tazama, nawaletea ahadi ya Baba. Jina la hujanielewa, ungepiga makofi katika jina la Yesu. Oh, nawaletea ahadi ya Baba. He's proud of his father. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema ndugu zangu wanafunzi, nawaletea ahadi ya Baba. Oh. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema dada, nawaletea ahadi ya Baba. Oh, ni ahadi ya Baba. Oh. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hana mashaka na ahadi za baba yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hana mashaka na ahadi za baba yake. Ahadi za baba yake huwa ni za kweli na ni amina. Haleluya. Zimejaribiwa. Maandiko yanasema zimejaribiwa na kupimwa mara saba. Haleluya. Na zikaonekana ahadi zake zote ni kamilifu. Akisema amesema. Haleluya. Ay. Yesu anawaambia Wake nawaletea ahadi ya Baba. I like it very much. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Yeah. You know, make it now. Make it now. Yesu anasema kwako, tazama mwanakase na kuletea ahadi ya Baba. Sema ehe. Hey, no. You don't understand me. You don't understand me. You don't understand me. You don't understand me. You know, once I say, tazama, Yesu, msikize, ni Yesu anasema. Halafu unaitikia ehe. Jina la Bwana libarikiwe sana. I'm proud of my father. Sema amina. I'm proud of my father. Anapokuja anakuja, alafu naanza ay ay ay, jina la Bwana libarikiwe sana. Unashangaa sema. Sasa anasema tazama nawaletea ahadi ya Baba. Alafu unaitikia eh, mbona hamuitikie? Tazama nawaletea habari na ahadi ya Baba. I like it very much. Unajua, I'm proud of my father kwa sababu namjua huyu Mungu. Anaposema jambo linakuwa, anaposema jambo alitimize linatimilika. Akisema nakupa nakupa, akisema nakuponya nakuponya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Barabasaka. Anaposema nakubariki, anasema nakubariki kweli. Anaposema nakuinua, nakuinua kweli. Hutabaki kuwa chini tu, bali utainuliwa katika jina la Yesu. Amesema. You know, there are people here. Unajua, there are people here that are looking at you. Wanakuona you are somebody somewhere. Yaani wewe ni mtu fulani mahali fulani. Down there. Down there. Saa ingine hata wanakutemea mate. They don't know you how you are. And they don't know you. They don't know you. Oh, yeah. Hebu mgeukie mwambie, you don't know me. But my Father in heaven knows me. I'm telling you, you don't know me. But my Father in heaven knows me. He has a promise for me. He has a promise for me. You think, yeah. Yeah. Oh, yeah. Yeah. You know, who is a human being, by the way? Who is a human being, by the way? No. It's a human being, just nothing. But I know my Father knows me. Hallelujah. Yeah. Your Father knows you. Hallelujah. Your Father in heaven knows you very much. He has a promise for you. He has a promise. And he is here to give you a promise. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We love God. We love God. Hallelujah, hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ay, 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 ay. That is how God works. That is how God works. You know, who, by the way, what is a human being? What is a human being, by the way? Why are you depending to the human being? Why depending to a human being? Kwa nini unamtegemea mwanadamu? Kwa nini unamwangalia mwanadamu? Look unto the Father in heaven. Oh. Sakatalabasa. Look unto heaven. Daudi akasema, nitaangalia milima na mabonde na kila kitu, halafu nitasema msaada wangu hivi unatoka kwa wanadamu, unatoka kwa Mungu. Mwisho anapata jibu hapo, anasema so inamwambia hakika jawabu na msaada unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ndicho alichokifanya kwa wanafunzi wake, ndicho alichokifanya kwa wanafunzi wake. Anawaambia, tazama nawaletea ahadi ya Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawaletea ahadi ya Baba, ahadi ya Baba. I like it much. Huwa nikifika hapo kwenye eneo la ahadi ya Baba, huwa nahisi kunena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, ninajua ahadi nyingi za wanadamu hazijatimia, lakini Yehova mwenye mamlaka yote, Yesu Kristo aliye hai.
Katarabasaka. Ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba nawaletea. Nilikuwa najaribu kuangalia wanafunzi wake. Wewe unajaribu kuangalia wanafunzi wake. Maybe aliwakuta wamekaa kama hivi. They are in the church. They are there in the church. They are still worshiping God. Looking some scriptures here and there. Looking at them. They were somehow so discouraged. Wakati mwingine kama wamekata tamaa hivi, kama wamechoka choka hivi, kama wameahidiwa na wanadamu ahadi nyingi sana. Mara takupa shamba lile, takupa pesa ile, tawapa kitu hiki, tawapa kile na kile. Sasa then Jesus found them. They are so stranded. They don't know how to go. Hawajui waende huku waende pale. But God intervened to their problems. Akafika katika mawazo yao mengi pale. Halafu akafika katikati yao. Then akawatazama. Ay, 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 ay. Oh, yo, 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 yo. No. Kwenye mawazo mengi ya mtawanyiko, kwenye mawazo mengi ya kuhangaika, kwenye mawazo mengi ya kupata matatizo kwenye brain, kwenye mawazo mengi ya kupata shida, kwenye mawazo mengi ambayo hayana majawabu, then Yesu anatokea. Haleluya! Yesu anatokea. Yesu anatokea. Yesu anatokea. Yesu anatokea. Anasema, tazama, mmeahidiwa na watu wengi, umeahidiwa na mjomba, umeahidiwa na shangazi, umeahidiwa na rafiki, umeahidiwa na mchumba. Tazama, nawaletea ahadi ya Baba. Ay, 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 ay. Hosakata rabakasa. Anaambia nakuletea ahadi ya Baba. Unajua Yesu knows each and everything. Anajua kila kitu. He is omniscient. Knows each and everything. He is omnipotent. He has all power. He's there. He's omnipresent. He's there. Kwamba yuko kila mahali. He is immutability God. He never changes at all. Habadiliki hata kidogo. He is there. Yo, wakati wote he is there. Sasa nikwambie, akawaambia wanapata shida. Wanahangaika kufanikisha mambo yao. Wanahangaika kufanikisha vitu malengo walionayo. Wanahangaika huko. Wana nguvu hawana. Wakienda huku nguvu hawana. Wakienda kushoto nguvu hawana. Wakienda kulia nguvu hawana. Wakitazama juu hawaoni msaada. Wako mahali fulani. Halafu Yesu anatokezea na neno lenye nguvu sana. Tazama. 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 Sijui ulishawahi kusoma hivi. Hebu nani ana Biblia ya Kiingereza asome hapa. Then you will be amazed that what I'm telling you. You are amazed what I'm telling you. Aliye na Biblia ya Kiingereza asome tu. Aliye na Biblia ya Kiingereza asome. Hawezi kusoma hapo. They were somehow in a whereby to the corner. They don't know how they can do to, that going to do. Wako kwenye mazingira magumu. Nawaambieni leo wapendwa, nawaeleza katika hili uweze kupata kujua. Hebu soma hapo kidogo. Nani anaweza kusoma? You student, hamna? Hamna? Basi someni huko kwa viongozi. Hello? Anasemaje?
Tasoma katika jina la Bwana.
Hapo mwanzo tu.
Tasoma katika jina la Bwana.
Luka 24 mstari wa 49.
24:49. And behold, I send the promise of my Father upon you.
Behold. Si ndio hivyo? Behold.
Behold.
Behold. Behold, wangapi huwa wana simu? Wakipigiwa unaonaga inaandikwa simu na inakwambiaje? Hold. Endelea kusikiliza. Endelea kusubiri. Kama pause hapo. Pause, pause hapo. Pause kwenye hiyo hali. Yani kama shikilia hapo. Manake ni kwamba unakatazama. Behold. Manake ni kwamba wewe uko na hiyo hali. Usitafute kwingine kote, tulia hapo. Halafu mimi ninakuletea ahadi. Sijui unanielewa? Jamani, usimumunye wala usiteme. Yaani usiende kuume wala kushoto. Kaa hapo. Haleluya. Hapo Roho wa Bwana anakuja. Sema amina kwa Mungu aliye hai. Roho wa Bwana anakuja.
Sasa namna gani unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu ukikosa utulivu kwenye akili, behold, ukikosa utulivu kwenye akili, vitu vingi vinakutesa. Hiyo ahadi utakaoipate, hiyo ahadi utakaoipate, maana huku kuna vitu vya ajabu. Sasa sikiliza nikwambie. Endelea kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili endelea.
Kwa Kiswahili, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa anaposema behold, manake tulia. Kaa hapo. Uvikwe uweza utokao juu. Oh, jina la Bwana liinuliwe sana. Hata uvikwe uweza utokao juu. Manake ni kwamba hutaweza kuendelea, hutaweza kusonga mbele, hutaweza kufanya chochote mpaka uweza uvikwe kutoka juu. Hivyo tu. Lakini hutaweza pia kupata hiyo roho kama utakuwa na movie kwenye mind. Mara unawaza ugali, mara unawaza matembele, mara unawaza matenyuma, mara unawaza madagaa, mara unawaza hiki, mara unawaza sijui nini. Behold, tulia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni ahadi nyingi umepewa, hii ahadi kutoka mbinguni hujaipata bado. Mungu anataka akupe leo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Mungu anataka akupe leo ahadi kutoka mbinguni. Yesu akawatazama. Nilikuwa nikijaribu kuangalia. Aliwapenda sana wanafunzi wake. Halafu aliwaacha wengi, aliwaacha 500. Aliwaacha 500 Yesu. Wafuasi wengi 500. Lakini baada ya wengine kusema yo, tazama na waletea ahadi ya Baba, kaeni humo atambika kuweza kutoka uju. Wakadisapia watu wengi 380, wakaondoka wote. 180 tu ndio wakabaki. Watu wanaokata tamaa juu ya ahadi za Mungu. Wanafikiri Mungu ni mwanadamu, wanafikiri Mungu ni mjomba, wanafikiri Mungu ni shangazi, wanafikiri Mungu ni babu. Wanakata tamaa, wanaingia vitu vya ajabu. Walikuwa 500 wakati anazungumza haya maneno, anawaambia kaeni humu hata mvikwe weza kutoka juu. Wakaendelea kukaa, wakaanza kujisapia wengine, wakaanza kuondoka, wote wakaanza kuondoka. 380 wote wakajisapia, wakabakia 120. Hao wakasikiza maneno ya Yesu aliyewaambia bakini hapa hata mvike uweze kutoka juu. Wakatulia. Hata ilipotimia siku ile ya Pentekoste, ahadi ya Baba ikatimia juu yao. Sema amina kwa Mungu aliye hai. Ay, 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 ay. Inawezekana leo sio kwamba usibaki kwa maana ya kukaa humu ndani, lakini ukaacha kutulia, ukaingia kuanza kutenda mabaya. Hiyo nao ni kutokubaki. Mara unafanya baya hii, mara unafanya uovu huu, mara unafanya jambo hili baya. Mwisho wa siku wewe unaondoka miongoni mwa watu wanaosubiri ahadi ya Baba. Si mnanielewa? Unaanza kukata tamaa, tamaa, unaanza kuingiza matendo machafu. Wewe ni miongoni mwa watu waliokata tamaa kusubiri ahadi ya Mungu, ahadi ya Baba, kwa sababu ya mambo unayoyatenda ya ovyo, kwa sababu ya uchafu na ufanye wa ovyo, huwezi ukapokea ahadi ya Baba. Huna tofauti na waliokwiti lile eneo wakaendelea na mambo yao. Kwa hiyo watu wako hapa saa ingine wameshakwiti kwenye ukumbi huu, wako huko nje, kwenye ukumbi huu hawapo. Huyo naye hasubiri ahadi ya Baba,